Nimefika hapa Mwanza kwa ajili ya kuvisha nishani maafisa na askari wa kanda ya Ziwa. Uvishaji wa nishani umefanyika katika kanda ya Ziwa ambao umejumuisha mikoa ya kanda ya Ziwa mitano. Kwa kifupi, naomba nieleze kwamba Jeshi la Zimamoto kwa muda mrefu limekuwa na changamoto ya vitendea kazi, lakini tunashukuru sana serikali yetu inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeidhinisha kiasi cha shilingi 260 bilioni kwa ajili ya ununuzi wa vitendea kazi mbalimbali. Tukisema vitendea kazi mbalimbali, na maana ni kwamba vitendea kazi hivyo vimegusa maeneo yote ya kuzima moto pamoja na uokoaji. Na ununuzi huo tunategemea kuanza kupata hivyo vifaa kuanzia mwezi Disemba mwaka huu, na vifaa vitapokelewa katika awamu 4. Tumekuwa pia na tatizo la wananchi kueleza kwamba Jeshi la Zimamoto limekuwa likichelewa kufika kwenye matukio. Zipo sababu za msingi kabisa ambazo tunaziona kwa nini jeshi linaweza kuchelewa, japo si kwenye matukio yote. Jeshi la Zimamoto linaweza kuchelewa kufika kwenye matukio kwa sababu taarifa zinachelewa kuletwa. Lakini kwa ujumla wake sisi Jeshi la Zimamoto tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunawahi kwenye miito tunaoletewa na wananchi kwa ajili ya kwenda kutoa huduma. Na tunazidi kuomba wananchi kwa mahitaji ya huduma za uokoaji, uokoaji wa aina zote pamoja na uzimaji moto kwenye majanga ya moto, basi watupigie namba yetu ya dharura ambayo ni 114. Tunaomba wananchi kabla ujenzi wapitishe ramani zao au michoro kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ramani hizo zikiletwa kwetu, tunatoa ushauri kwa mwenye jengo nini kifanyike katika kinga na tahadhari ya moto. Tunaomba sana wananchi wasipuuze swala hilo, watuletee ramani zao tuzipitie na tuwape ushauri. Kuhusu ujenzi holela ambao unatufanya tushindwe kufika kwenye maeneo, tunashukuru sana, tunashirikiana na TAMISEMI kuhakikisha kwamba mipango miji inakuwa wezeshi katika kuliwezesha Jeshi la Zimamoto kufika kwenye maeneo yenye matukio. Na tatizo kubwa katika kuyafikia maeneo ni ule ujenzi ambao ulifanyika zamani na ambao naweza nikasema kwamba ulifanyika bila mipango miji, lakini tunashukuru kwa sasa tunashirikiana vizuri na TAMISEMI, tunashirikiana na wizara kuhakikisha kwamba majengo yanayojengwa yanakuwa katika mipango miji. Kwa hiyo tunaweza tukafika kwa urahisi. Naomba nisisitize tatizo hilo lilikuwepo huko nyuma, lakini kwa sasa tunaenda vizuri. Kwa jiji la Mwanza, kwanza jiji la Mwanza lina maeneo mengi yenye maji, au mkoa wa Mwanza kwa ujumla. Mkoa wa Mwanza una ziwa. Sasa taarifa wakichelewa kutuletea, hapo tukifika kwenye tukio tunakuta moto tayari umeshakuwa mkubwa au umekomaa. Una mito, kwa hiyo una maeneo mengi yenye maji. Sasa hivi vifaa ambavyo tumenunua kama nilivyoeleza awali vimezingatia maeneo yote ya uokoaji pamoja na uzimaji moto. Sisi tukiwa kama eneo la Mwanza ambao ni sehemu ya maji, tutapata boti za uokoaji majini, lakini pia katika ununuzi huo unaofanyika, ununuzi mkubwa, utakuwa na helikopta moja kwa ajili ya kufanya uokoaji na kuzima moto. Tukisema kwamba baadhi ya maeneo hapa Mwanza kuna ujenzi unaofanyika milimani. Maeneo ya milimani tunaendelea kutoa elimu ya kinga na tahadhari ya moto ili kuzuia. Sisi tunaamini kabisa kwamba elimu itafanya matukio yapungue, kwa sababu mwananchi atakuwa na ufahamu wa namna gani aweze kuepuka matukio ya moto. Kwa hiyo kwa Mwanza tumezingatia vizuri sana, watapata boti za uokoaji, lakini pia watapata magari ya kuzima moto, Lakini pia tutakuwa na helikopta, hata huyo alioko mlimani tutaweza kumfikia. Yeah. Kuhusu nishati safi, tunaungana kabisa na serikali na tunazidi kuwasisitiza wananchi watumie nishati safi, waachane na kuni, waachane na mkaa. Sasa tunapozungumzia nishati safi, maanake tunasisitiza matumizi ya gesi. Sasa upande wa gesi, tumejikita zaidi kutoa elimu ya matumizi ya gesi. Katika vikundi vyetu vya utoaji wa elimu ni pamoja na hilo, matumizi sahihi ya gesi ili kuepusha madhara yanaweza kutokea. Lakini sisi tuna imani kabisa kwamba gesi ni salama endapo mtu atafata taratibu zinavyotakiwa.